Eneo hili lililopo hapa katika mpaka wa Namanga ambao unatenganisha mataifa ya Tanzania na Kenya linafahamika kama No Man's Land. Na kikubwa kilichonileta hapa ni kutaka kufahamu hali ya halisi ya upatikanaji wa mafuta na bei ikoje hapa katika mpaka huu wa Namanga. Nimezungumza na baadhi ya madereva tueleze hali halisi ya upatikanaji wa mafuta na bei ipoje, kwa sababu hivi karibuni iliripotiwa kwamba upande wa Kenya hali ilikuwepo ni dhoofu kweli kweli, vyombo vya usafiri vikiwa vinajazana katika vituo vya mafuta kwa ajili ya kusaka mafuta. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi Media.
Naitwa Omari Ali, mkazi wa Namanga, pia ni dereva bodaboda. Lakini changamoto za hapa zinaonekana ni nyingi. Hapa ni mpakani, kwa sababu bei zinatofautiana kati ya nchi na nchi. Kenya mafuta yakipungua bei, tunahamia Kenya, tunachukua Kenya mafuta. Tanzania ikishuka kidogo, tunahamia Tanzania. Kwa hiyo mafuta kwetu yalikuwa chini, walikuwa wanachukulia kwetu mafuta, lakini kwa sasa hivi inabidi sasa tuangalie balance, kwa sababu mafuta yenyewe yamepanda jana. Hatujui sasa Kenya ndio itakuwa rahisi ama Tanzania itakuwa rahisi.
Na huwa inapishana labda kwa kiwango cha shilingi ngapi, labda ikiwa imepanda upande huku na upande wa kule?
Pishanaji inategemeana na change, inategemeana na change ya pesa ya Kenya. Kwa sasa hivi pesa ya Kenya iko chini, ya Tanzania iko juu. Kwa hiyo kikubwa, kama pesa ya Kenya iko chini, mafuta yakiwa Kenya tutarudi Kenya.
Kwa jina naitwa Godwin Nathanael Moleli, mkazi wa Arusha. Kwa sasa hivi makazi yangu niko hapa Namanga. Kwa upande wetu, upande wa mafuta, kweli upatikanaji haujawa mgumu kivile, kwa sababu sheli sisi tunaitegemea ni sheli moja. Kwa hiyo sisi kama sisi mafuta tu, yani bei ndio iliyopanda, yani bei ndio ilienda juu zaidi. Sasa tujajua nchi jirani, tulisema hata tunategemea huko kama tutaweza tukafanikiwa huko mbele, lakini nao ndo wanategemea sisi huku kwetu. Kwa hiyo yani huku kiufupi, yani huku kwetu huku mafuta bado hatujaona shida yake hata siku moja yani.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Laiza, mkazi wa Namanga, mfanya biashara, mimi ni dereva bodaboda. Sasa kutokana na bei ya mafuta kupanda, hatujajua kwenye nauli itakuwaje. Maana sasa itakuwa tunafanya kazi ambapo haina faida. Sasa hivi yani kabla hujampakia mteja lazima umuulize unaelekea wapi, ili mfike mbele ya safari msije mkafanyaje? Msije mkakaruzana na mteja wala kushikana mashati. Lazima umuulize aisee, kwa sasa hivi upatikanaji wa mafuta tunapata lakini imepanda bei. Je, na wewe unapoelekea ni wapi? Ili baadaye tusifanyaje, tusije kushikana mashati mbele ya safari, maana wengine sio waelewa.
Kwa majina naitwa Omari Hamidu na napaki CCM hapa. Mafuta huku nafikiri tunauziwa kwa 2995, huku mimi nimeweka jana. Jana jioni 550 nimeweka, nimepewa lita 4.4. Kama sisi hapa tulipoenda kama mafuta jana, tuseme nilipoenda kuweka mimi, maana mimi ndo nilienda. Hiyo sidhani kama unaweza ulizwa chochote kabisa. Yaani hapo ni zaidi ya maana ukiwa kwenye hapo ni kama kilomita 3 ama 2 mpaka pale Sheli. Kwa hiyo bado kuna kilomita 10 na 18, 19 kwenda mbele, na nafasi nayo mimi ya kuingia.
Hapo hamna passport, hamna nini.
Yaani hamna passport, unaenda kama Mkenya kabisa, kama Mkamba fresh.
Kwa majina naitwa Joseph Saitoti Kinabo, ni mkazi wa hapa Namanga. Wakenya wengi walikuwa wanakuja kujaza mafuta kwetu. Kwa hiyo mafuta kwetu si haba sana, ila bei imepanda tu, imefanana tu na Kenya. Sasa hivi Kenya ni shilingi 100, 195, ni kama inakwenda kwenye 3,000, inakwenda kwenye 3,000. Kwa hiyo mafuta hapa kwetu bado sio haba.
Mimi naitwa Ismaili Shabani, ni dereva wa Namanga Arusha. Kiujumla ni kwamba tunaendelea kushindwa na kazi. Baadhi yetu wameshindwa mpaka wamepaki magari, mpaka hapo tamko la serikali litakapotoka la uongezeko wa nauli, ndio tunasubiri mpaka sasa hivi. Kwa utaratibu wetu hapa Noah hazipungui chini ya 120 zinazofanya kazi, ila kwa sasa kwa kipindi hichi kigumu cha mafuta inaweza zikawa zimebaki Noah kama 70 ama 75.
Majina naitwa Joseph, lakini kwa hapa mpakani mafuta haija affect sana sekta yetu hapa, lakini labda tuseme kwa upande wa Kenya bei huku Tanzania iko juu, lakini kwa sababu upatikanaji wao unakuwa ni mgumu kule, wanakuja kununua wapi? Huku. Lakini kwa upatikanaji bado hujakuwa na shida hapa. Shida ni bei tu imekuwa juu.
Kwa hiyo usafiri pia nao unaongezeka. Petrol tanki tu zinakuja tu, na kama ni pikipiki anakuja kuchukua mafuta, kama ni gari labda wanabeba extra inakuwa nyingi kidogo. Kama alikuwa anachukua tanki nusu anajaza full tanki. Ndio kwa sababu akironda kila kama anaenda Nairobi akirudi asipate uhaba mafuta njiani.
Kubwa kingine ambacho kimegundulika hapa mpakani ni kwamba pindi bei ya mafuta inapokuwa juu upande wa Kenya, wanunuzi wengi huhamia upande wa Tanzania. Lakini pia wakati bei inapokuwa kubwa upande wa Tanzania, wanunuzi wengi hukimbilia Kenya kwa sababu ipo chini. Mimi ni Proti Profit Manga. Kwa heri.